Kumbe sasa hivi Pete na chenyeto na mkongwe. Ah, sasa hili swala mbona nimechelewa kulijua? Ah, yela hii. Mimi kama kaka nitajua nafanya nini. Mkongwe kumbe anamchenyeta dada yangu.
Siri sio siri tena, siri mbona imevuja mapema.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Sasa mkongwe, wewe mwenyewe umejiona umefanya siri. Sasa ndugu yangu kumchenyeta dada yangu afu hujaniambia? Kweli?
Sasa ninaelewa kwa nini unaitwa Mama Kidole. Yaani mwanangu nikikuangalia na ile jina ukawa ufanani kabisa, ila leo ndo nimeamini kwa nini wanakuita Mama Kidole. Sasa ushalipata kama hivyo hilo, si ndio? Wewe linakuhusu nini sasa? Yaani ulivalie njuga mtoto wa kiume? Eh?
Ah, sasa unajua mimi sina utofauti na Mange Kimambi. Nikipata tu taarifa nalichukua naliposti mtandaoni, mtajua wenyewe mna comment vipi. Kwa hiyo ukitaka hii swala nisilisambaze, unaona bwana, nikatimiza ile jina la Mama Kidole, unaona bwana, naomba unigete 3000 bwana, sisambaze bwana maneno. Ah, kongwe.
Yaani mwanangu nikikuangalia hata ufanani. Yaani haufanani hata kidogo. Hata hapa ufikii kwenye kufanana. Sasa nakupa 3000, sijui wasema 5000, mimi nimekushenyeta wewe.
Unanitukana?
Mbona ufanani wewe? Hebu kuwa mwanaume basi. Hiki kimewekwa kwa sababu ya kuvumilia mengi, kwa sababu ya kuwa msiri mwanaume. Sio unakuwa ropo kiasi hiko, mpuzi mkubwa wewe. Ebo, mimi sipendi ujinga huo. Sawa? Sasa wewe nisikilize vizuri. Kamwambie huyo aliyokuambia kwamba yule bwana mkongwe kasema hivi, hatishiki na vitu vidogo vidogo. Tumeelewana baba? Umenielewa vizuri hapo? Mpuuzi mkubwa wewe.
Oa, frija ligandishi. Kwa hiyo pesa unanipa unipi?
Unajua maana nipe hela? Yaani nipe hela kwa Kimakonde ni kufa. Nipe hela. Mimi sina hela kukupa, nitakuzabua na umbea umbea wako, nishakwambia. Muone. Kupenda penda vya mteremko ndo maana nyinyi mnakuja vya mnaingizwa kwenye mifumo. Pumbavu na nusu wewe. Umemshaita dada yako unajilalamisha wewe.
Shoga yangu, mimi nimerudi tena. Maana ile siku nilichokuwa nakitaka hata sijakipata. Na pale Boke alivyokuja, wewe ukajifanya una uchungu, lakini hamna lolote. Mimi nilijua nilikuwa unazuga tu ili asishtukie mchezo. Sasa shoga yangu, leo nimekuja peke yangu. Na mimi ukiniambia sitomwambia mtu yoyote. Huyo Diza nimemwacha huko kwenye mihangaiko yake. Ehe, niambie shoga yangu, Boke kafanya nini?
Hivi we Pete, kwa nini ili jambo la Boke wewe umelishupalia hivi? Kwa nini usiachane nao ukafunika kombe mwanadamu apite? Unajua unanikwaza Pete. Sipendi na usije ukarudia tena kunifuata kuhusu kutaka umbea wa Boke. Sitaki kuja kuonekana mbaya mimi baadaye. Sijui unanielewa Pete? Tena ukome, sitaki.
Basi sawa shoga yangu, mimi nisikuchoshe. Ila hapa tulipofikia, kila mtu abaki na 50 zake. Umbea wako wako, wangu wa kwangu. Usiniulize chochote, sitokuuliza chochote. Maana mimi mwenyewe hapa nilipo nina siri zangu hivi ambazo nikisema nikuambie unaweza kuumwa uchungu sasa hivi tukakupeleka hospitali. Ila kwa kuwa hutaki, hata sikuforce, mimi naenda zangu nyumbani.
We Pete, hebu subiri kwanza. Unajua usipende kuniweka roho juu mimi sawa? Aya, umekuja hapa na umbea wako, alafu unaniweka roho juu unataka kuondoka nao. Ubora kwa na wewe ni wa moto. Kwa nini unaondoka nao? Ehe, aya niambie. Ubuyu wako unasemaje?
Sasa usimekataa kuniambia mimi nifanye nini sasa? Nimekwambia niambie na kubembeleza kila siku nakubembeleza. Niambie shogangu hutaki. Mimi nifanye nini sasa?
Aya, hebu tuongee kitu. Ina maana huo ubuyu wako utamzidi huu wa Boke?
Ehe, niambie. Yaani wa moto. Unajua wa moto wewe?
Pete, una uhakika ni wa moto? Maana mimi nisije nikayamwaga hapa nikaja kuzalilika baadaye nikaonekana mbea, mtu mbaya, mama kijacho anavujisha siri za watu. Mimi hizo habari sizitaki.
Sinaga shombo. Wewe niambie nikwambie.
Sawa. Sogeza sikio. Udugu wangu, Boke na mkongwe ni mtu na kaka yake.
Ah, wewe ni wewe. Muogope Mungu. Tuna kaka yake.
Ni mtu na kaka yake, na hii siri hakuna mtu yeyote anayejua. Boke mwenyewe, mimi na baba yake mzee Chako. Huyo mkongwe mwenyewe hata hajui taarifa. Na wewe ni mtu wa nne ndo nakwambia sasa hivi udugu wangu. Na usije ukazagaza kwa mtu yoyote. Sitaki kuja kuonekana mnafiki, mbea kwamba sina kaba. Dada, friji langu linagandisha. Tena hapo yani yenyewe umeniweza. Sijui unanielewa. Usije ukamwambia mtu yoyote. Kaba dada, kuwa na kaba.
Kwa hiyo subiri basi. Kwa Wewe unashindana mtu na kaka yake.
Yaani we acha. Mtu na kaka yake eti wanachunguliana hivi.
Dunia ina siri.
He jamani.
Shoga, dunia ina mambo mengi.
We acha. Na hapo bado hujasikia.
Sisemi shoga yangu.
Na wewe buyu wako.
Mimi nitakupa siku nyingine.
Tena.
Nimeacha maharage jikoni yanaungua shoga yangu. Nikirudi nakwambia au nitakupigia simu, si ndio? Nitakupigia kwenye simu shoga yangu. Ile ili kubwa.
Pete.
Kweli shoga yangu.
Mama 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 mama.
Boke, naomba nitangulize samahani kwa maneno ambayo nitazungumza hapa. Maana mimi binadamu sijakamilika. Hisia zangu zinanipelekesha kuzungumza hivi Boke. Na isitoshe nilitumia muda mrefu sana kupata muda na wewe kuzungumza ili kuzielezea hisia zangu. Kiukweli Boke, mimi nimetokea kukupenda. Tena nimekutokea kukupenda sana zaidi ya sana. Imefikia kipindi hata nikila ububwa na maharage na kuona kwenye juisi ya embe. Yote kwa sababu nakupenda. Nimejikuta siwezi kuvumilia kabisa. Natamani kuishi na wewe. Naomba unikubalie ombi langu Boke. Please, nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Maskini mtoto wa watu. Unatia huruma.
Sana sana kabisa.
Wewe umetumwa eh? Au una homa? Nafurahisha. Yeye tangia asubuhi sijapata furaha kama hii. Kalinyo. Shika adabu yako na adabu ikushike. Unikome tena unikome haswa. Wewe hujafunzwa kwenu wewe? Kwa namna wakubwa. Yaani heshima nilokupa kama unaona hauwezi kuistahili, naomba uache kabisa kuonana na mimi. Yaani ukiniona napita mahali, upite mbali na mimi mita 100. Umesikia? Yaani wewe, unajua naweza kukuzaa kuna timua mbio wewe. Yaani ninakuzaa huko na lukasarakasi. Jichunge.
Unajua mwanamke una akili? Mimi nimezielezea hisia zangu bado ukubali. Hivi unajua mkongwe anafanya nini huko? Sasa mimi nakupa taarifa, nakupa ubuyu. Upo tayari kumuunya? Niambie kama upo tayari nikupe ubuyu umuunye, tena ule ubuyu wa pilipili ule unawashawasha ule ambao unachakachua mdomo, unaujua ubuyu wewe? Unaona kwa ubuyu wa Uswahilini. Sasa nakupa ubuyu. Mkongwe anamchenyeta dada yangu Pete kwa taarifa yako. Sasa mimi nimekuambia hivyo imradi kwa sababu yule anakuchiti. Na wewe mchiti, kwa mnachitiana. Unanikataa mimi handsome boy wa kijiji? Hivi unadhani sura yangu nitaiweka wapi?
Kalinyo. Asante kwa taarifa. Ila masuala ya mkongwe na Pete haya nihusu. Sawa?
Boke. Unajua kuna wanawake wengine akili hawana eh? Sasa mimi nampa taarifa kwamba mume wake anatoka na dada yangu, ananichumwa anaondoka. Alafu namtongoza na nikataa. Sasa hii swala aliishi mpaka aliishi.
Siri siyo siri tena, siri mbona imevuja mapema. Yale yote kwenye kona, leo yapo out yanatoka na mabwana.
Mkongwe anamchenyeta dada yangu Pete kwa taarifa yako. Sasa mimi nimekuambia hivyo imradi kwa sababu yule anakuchiti. Na wewe mchiti, kwa mnachitiana.
Mbona kama hujalizika mke wangu lakini, ha?
Sasa baby, 30,000 ni hela gani? Haitoshi chochote. Afu isitoshe ndani sina unga, sina mchele. Na tangu wiki iliyopita nakuomba hela ya kusuka hata unipi. Mimi nimechoka kutembea hivi.
Kuhusu 30,000 mke wangu, mimi naenda kukaa siku tatu tu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio maana nikakupa 30,000. Na kuhusu kusuka, mimi nakupambania. Nafanya vitu kwa ajili yako mke wangu. Kwani uniamini lakini? Usiwe hivyo basi, mimi nakupenda. Usinune basi mke wangu. Niamini. Sawa?
Lakini mimi nitakumisi.
Tarudi usijali. Nenda tu siku tatu narudi bana, usiwe hivyo, msikie. Ah, changamka kidogo chichicho wangu.
Ehe, afu kabla sijasahau, uniongezee 10,000 ya bando ili nikikumisi usiku na kupigia video call.
Ah, kuhusu bando ndo.
Habari za saa hizi. Ah, mwamu.
Vipi mlamu wangu?
Usiku mwema.
Usiku wapi sasa hivi mchana umeanza mlamu wangu?
Sasa hizi mwamu wangu.
Safi, wanasemaje ulipotoka huko?
Ah, huku unyama mwamu.
Karibu bwana.
Mwamu unanikaribisha mimi? Mimi hapa nyumbani. Karibu wewe bwana. Sister vipi?
Ndio unaniona sasa hivi.
Anza kaka. Aha.
Sasa mwamu, mimi mumu wako bwana mimi naumwa.
Kwanza pole.
Asante. Na mimi ugonjwa wangu unaofahamu vizuri, mimi ugonjwa wangu wa njaa bwana. Mimi kama sijakula, ndaza nikazimia wakapata kesi mumu wangu.
Sawa, sasa mlamu. Hapa mambo yapo vizuri sana. Maana hii itakulinda kwenye mambo fulani.
Yaani mumu wangu mimi ndo ninavyokubali wewe. Hii hapo tu.
Au vipi?
Ila sister mbona kama kanuna?
Hamna mapozi. Dada yako si unamjua bana?
Au sio?
Dada yako si unamjua?
Sasa mumu wangu, mimi inabidi hapa niwaache na sister. Mimi natoka kidogo niwaache na maongezi yenu. Nitoke Kihindi au Kibongo?
Ah, itabidi tupe Michael Jackson.
Alifichiki. Alifichiki. Alifichiki kongela ng'ombe. Alifichiki jamani, alifichiki kongela ng'ombe.
Mtoka hapa bana.
Kongela ng'ombe. Mom. Mida bwana.
Tasiliana mlamu wangu, sikupingi.
Haya.
Na unipe 2000 yangu, ushapata hela.
Ah, mwache shemeji yangu bwana, mwache shemeji yangu.
Baby mimi unanikila, wewe unamwendekeza huyu muda wote unampa tu hela.
Ah, huyo ndo mumu wangu, yuko peke yake, yani sina shemeji mwingine yoyote. Mimi simpingi sasa, nikimpinga yule nani atakuwa shemeji yangu? Mwache ile shemeji yake, ndo lako na dada ujue. Oh.
Sasa mbona mapenzi yako kama ya ghafla ghafla? Boke.
Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Pete?
Sasa Boke, maswali hayo ndo mpaka unipige?
Naomba jibu hili moja. Kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na Pete?
Sasa ndo mpaka unipige, si ungeniuliza tu mimi ningekwambia.
Alafu sipendi kuongea mara nyingi. Kuna uhusiano gani kati yako wewe na Pete?
Boke. Pete wewe rafiki yako, mimi kama shemeji yangu tu.
Alafu sina haja ya kugombana na wewe sana. Sikiza nikwambie mume wangu. Unajua kama Pete ameathirika? Pete mimi ni shoga yangu. Namjua nje ndani. Najua kila tabia na kila anachokifanya. Sijui unanielewa? Alafu mimi leo nimetoka kupima. Nimegundua kwamba sijaathirika. Na nina miezi hii mitatu ya kujitazamia. Na kuomba ukapime. Na ndani ya hiyo miezi mitatu mimi na wewe hakuna kitu tutafanya. Tutakachoshiriki mimi na wewe ni kula, kulala na kuoga tu. Alafu sio kila mwanamke kutembea naye. Unavyojiona wewe hiyo hadhi yako ni ya kutembea na Pete? Si ni mdogo kabisa yule.